Watu wengi waliwahi kufahamika kwa ukatili wao katika historia ya ulimwengu. Mmoja wa watu hawa ni Adolf Hitler, ambaye alikuwa kiongozi wa Ujerumani na alihusika katika moja ya matukio ya kikatili zaidi katika historia ya binadamu, vita vya pili vya dunia na mauaji ya Wayahudi, Holocaust. Mimi ni Gerald Wenga na hii ni Wajanja Media. Adolf Hitler alizaliwa tarehe 20 Aprili 1889 katika kijiji cha Braunau am Inn, Austria. Alikulia katika familia ya kawaida na alikosa mafanikio ya kielimu. Alikuwa na ndoto ya kuwa msanii, lakini alishindwa kuingia katika chuo cha sanaa cha Vienna. Kutofahamika kwake kulimfanya awe mtu mwenye hasira na chuki ambazo baadaye ziliathiri maamuzi yake ya maisha. Baada ya kuhama Munich, Ujerumani, Hitler alijiunga na jeshi la Ujerumani wakati wa vita vya kwanza vya dunia. Baada ya vita, alihisi Ujerumani ilisalitiwa na kulazimishwa kukubali masharti magumu ya mkataba wa Versailles. Hali hii ilimfanya ajiunge na siasa na hatimaye kujiunga na chama cha National Socialist German Workers Party, yani Nazi. Hitler alihubiri propaganda za chuki dhidi ya Wayahudi, wakomunisti na makundi mengine, akidai kuwa Wajerumani ni mbari bora, yani Aryan. Mnamo mwaka 1933 aliteuliwa kuwa kansela wa Ujerumani na mwaka uliofuata alijitangaza kuwa dikteta, akianzisha utawala wa kikatili uliojaa udhibiti na hofu. Hitler aliongoza mpango wa mauaji ya halaiki yaliyojulikana kama Holocaust, ambako zaidi ya Wayahudi milioni 6 waliuawa katika kambi za mateso na mauaji. Makundi mengine kama Waroma, walemavu na mashoga na wapinzani wa kisiasa pia waliuawa. Chini ya uongozi wake, Ujerumani ilianzisha vita vya pili vya dunia mnamo mwaka 1939 kwa kuvamia Poland. Vita hivi vilisababisha vifo vya zaidi ya raia milioni 70. Utawala wake ulijulikana kwa unyanyasaji wa kutisha, ukiukwaji wa haki za binadamu na maangamizi ya kutisha. Mnamo Aprili 1945, baada ya kuona Ujerumani inakaribia kushindwa kwenye vita, Hitler alijificha katika handaki la chini ya ardhi huko Berlin. Mnamo tarehe 30 Aprili 1945 alijiua pamoja na mpenzi wake Eva Braun. Kifo chake kilihitimisha enzi ya ukatili uliowakilisha moja ya vipindi vya giza zaidi katika historia ya binadamu. Ukatili wa Hitler umeacha alama kubwa katika historia ya dunia. Mauaji ya halaiki na vita alivyosababisha vilisababisha maumivu makubwa kwa mamilioni ya watu, na ulimwengu ulilazimika kukabiliana na athari za matendo yake kwa vizazi vingi. Historia ya Hitler ni onyo la kile kinachoweza kutokea pale chuki, propaganda na ukatili vinapopewa nafasi ya kuota mizizi katika jamii. Na huyu ni binadamu katili kuwahi kutokea katika ulimwengu, Adolf Hitler. Na mimi ni Gerald Wenga, hii ni Wajanja Media.